Mkuu wa mkoa Halima Dendego amekanusha taarifa zilizoenea kwenye mitandao ya kijamii kuwa mkoa huo wa Mtwara unakabiliwa na njaa na kutoa ufafanuzi kwamba wakazi wake katika msimu uliopita walizalisha mazao ya chakula kwa asilimia 188 ambazo bado zimekuwa zina mzozo mkubwa. Amesema taarifa hizo zinasambaa huku wakazi wa mkoa huo wakiwa na neema ya kuuza korosho kwa bei kubwa tofauti na miaka iliyopita, ambapo hata kama kungetokea upungufu wananchi wana uwezo wa kununua chakula. Mwandishi wetu Adam Malima kutoka mkoani Mtwara anayo taarifa zaidi.
Mkoa wa Mtwara wenye wakazi takriban 1,340,000 kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2012, na kwamba wakazi hao wanategemea zao la korosho kama zao kuu la biashara na zao la muhogo kama zao kuu la chakula, wakiwa tayari wamepokea zaidi ya shilingi bilioni 405 kutoka katika mauzo yao ya korosho kwa msimu wa mwaka 2016-2017. Wakazi hao wana ziada ya chakula zaidi ya tani 400,000.
Ninaomba kama msimamizi wa shughuli za serikali nikanushe taarifa hiyo, kwa sababu matumizi ya chakula kwa sasa ni ya msimu uliopita tuliovuna, na mavuno tuliyoweza kuvuna katika msimu husika ilikuwa ni tani 875,000. Mahitaji ya chakula kwa mkoa wa Mtwara kwa mwaka ni kama tani 460,000. Kwa hiyo tulikuwa na ziada tena ya kama tani 400,000. Kwa hiyo swala la njaa katika mkoa wetu kwa mwaka huu hakuna, tuna ziada ya chakula.
Kutokana na taarifa kutoka mamlaka ya utabiri wa hali ya hewa nchini juu ya kuwepo kwa uhaba wa mvua, mkuu wa mkoa Halima Dendego anawashauri wakazi wake kuendelea kulima zao la muhogo linalostahimili ukame.
Tuendelee. Bahati nzuri mkoa wetu zao kuu la chakula ni mhogo, ni zao ambalo linastahimili ukame. Kwa hiyo hata kama kutakuwa na hali mbaya ya hewa, kwa sisi angalau muhogo bado huwa unaweza kushamiri. Muda ndio huu, tuendelee kusafisha mashamba, tuendelee kupanda mihogo kwa kasi, kwa maana sasa tutapata chakula sisi kama wanamtwara na wale wenzetu wengine ambao watakuwa na upungufu, tunaweza tukawauzia na wenyewe wakapata chakula kutoka kwetu.
Kutoka mkoani Mtwara, Adam Malima, Channel 10.